Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watu wa Geita tumekuwa tukilalamika muda mrefu kuhusiana na mgodi wa GGM na kumekuwa na kutokuelewana. Ninaishauri, na kwa vile wizara na dada yangu Mheshimiwa Waziri, wewe ni msikivu pamoja na timu yako, njooni mkae na madiwani wa halmashauri za Geita kwa kina, sio kwa haraka haraka ya siku moja. Muwasikilize na mtusikilize, mtoe maamuzi ili swala la kudaiana kati ya wananchi wa Geita na mgodi liweze kujiondoa. Lakini mnavyokuja tu mnalashi, mnatuma barua, hawa watu hawatusikilizi. Na ndio maana tunafika mpaka mahali tunasema tujichukulie sheria mkononi. Sio vizuri. Ninakushauri sana Mheshimiwa Waziri, hebu tafuta muda uje utusikilize na uweze kufikia mwisho wa kulimaliza swala hili. Lakini Mheshimiwa Waziri, ninapata taabu sana kuona kwamba sijui huu mgodi au sisi watu wa Geita tuna tatizo gani. Tulilalamika kuhusu Tanzanite, Mheshimiwa Spika akaunda tume. Kumekuwa na tume ya makinikia. Sisi watu wa Geita tumeomba mara nyingi, kwa nini isiundwe tume kwa ajili ya kuchunguza mgodi wa Geita GGM? Na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameshawapa tu mwongozo kwamba muangalie kwamba mgodi ule ulikuwa unatoa dhahabu bila tume, bila kuchunguzwa. Sasa hivi tunaingia mpaka halmashauri. Kuna tofauti kubwa, mwanzie hapa ili muweze kuunda tume. Lakini la mwisho lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, wako watu ambao wamekutwa na leseni ya mgodi. Mheshimiwa Kanyasu jana alizungumza vizuri, na wameenda mahakamani, wamehukumiwa mwezi wa 12 2016 tarehe 19, tarehe 20 mgodi baada ya hukumu ya majaji 6, mgodi ukaandika tena warning ya kuwatoa wachimbaji wale. Lakini jana Mheshimiwa Kanyasu alivyochangia tu hapa jana, leo ninayo barua hapa. Jana mgodi umewatoa, unaandika kuwafukuza watu ndani ya eneo lao ambalo majaji 6 wamewapa haki ya kukaa pale. Sasa najiuliza, sisi wabunge tuna haki ya kutetea watu wetu. Kanyasu amechangia jana, leo kuna barua ya kuwafukuza siku 7, na ninajua GGM wako hapa. Mheshimiwa Waziri, ukija hapa nataka utuambie kama GGM ni zaidi ya serikali na ni zaidi ya muhimili wa majaji 6, tuelewe. Lakini kama si sahihi, basi ninaomba Mheshimiwa Waziri, chukua hatua ya kuweza kuwasaidia watu hawa. Muhimili ambao tunautegemea baada ya serikali na bunge kushindana ni mahakama. Kama mahakama ya majaji 6, tena majaji wanaoaminika Tanzania wametoa hukumu ya kuwapa haki wananchi hawa, inatokeaje mtu mmoja tu GGM anatoa siku 7 kuwafukuza watu baada ya mbunge kuchangia? Hii ni dharau. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, naomba ulifanyie kazi, na una vijana sharp sharp wanaweza kwenda hata kwa basi wakaenda kusikiliza kesi hizi. Na kuomba sana uende ukatoe maamuzi kwenye hili swala hapa.